Kavumu kujitapa. Je, naua dunia leo hii. Avant kufika kule milipenda ko mbele kusema kwa mambo ile ya kweli ile she bamingi abapende kureconnaître. Kama leo kuko madivision makanisa ni njuu ya kavumu, kila mtu anapenda kujionyesha saa yeye anayua kupita mwingine. Njo mambo munene saa bale muke mukanisa yetu joshi tuko hivi, ngara doctrine yetu inasema hivi. Kwa kama nataka kupona kwa kanisa yetu tuko na baivi na baivi. Makanisa ile yote ile hata ya mizima banaamini ni Yesu. Anakuwa Yesu mtoto wa Mungu, alikuwa pa dunia, alikufa kumsalaba juu yetu na siku ya tatu alifufuliwa. Njo centre ya mambo ya Mungu. Na kama leo tunajiita watu wa Mungu, ni juu Yesu alikufa pafashi yetu na anafufuka juu yetu, anatupatia uzima. Tunatoka kulufu tunaingia kuzima wa milele. Mesa jua nini? Aba naamini Yesu ni Bakimbangu, aba naamini Yesu ni Bakatolike, aba naamini Yesu ba Methodiste, aba naamini Yesu ba Lutherien, aba naamini Yesu. Muna changa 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 vitu mmevichanga changa juu ya kavumu. Aba bengine banavifanya juu ya kabila. Oh, kanisa Baluba, kanisa Bakasai, kanisa Bakongo, bile byote mwenyewe asema njo vinatupeleka kulufu ya milele, mbingi batatupwa ndani ya moto. Na fata tuanza kumwambia verite. Mwisho wa sema mukama unajidivise juu nenda mkanisa, njo Mungu atakuokoa. Bongo kuokolewa ni kuamini Yesu Kristo kuwa mfalme na mwokozi wako. Pale kama unaokoka, kila mtu mwenye kuokoka ni ndugu yako. Me kama unajiita soko Katoliki au na Mkristo, kama unajiita sema ukibangisa au na Mkristo, jo Mkristo eko nafuata doctrine ya baba yake Mungu inaandikiwa ndani ya Biblia. Me mafashi mkunenda masinagogue mle mkunenda. No, shetu ba Methodiste, shetu ba Pentecôtiste, shetu kwa hivi na hivi. Angalia hata organisation ya ndani. Ma église leo iko na manjina njina. Et puis kila église iko na doctrine. Ile doctrine njo iko sa vile Bible ya ile kanisa. Una watu wanasema no, mkanisa tatukunwake mpombe. Basi shinionyeshe fashi banaandika sema haifai kunywa pombe. Mimi najua banaandika sema haifai kulewa. Kwa mkanisa yetu sheye, inafaa kufanya hivi, mkanisa yetu inafaa kufanya hivi. Eske njo vile biko mu Bible? Unaona kwa mambo maiko yanatosha nje mambo ya Mungu. Tufanye attention bale shetu tunaamini Yesu Kristo. Toku mwisho Yesu anataka kurudia. Atakukuta uko mbima denomination, bimajina makanisa na madoctrine ya kimuntu, au atakukuta uko Mkristo. Bengine aliamini iko na miaka mingi mambo ya Mungu, na ombaka na ubiri, lakini angari mubemba. Ndio maana muluba na saa hapana na ndugu yangu. Angalia hata namna mnasaidianaka mukanisa. Mnaangalia paka sikana wa kabila yako bila nguvu kumsaidia. Mroho yako kama mtu mwingine anaendelea sana, basi na kabila yako binakuwa nguvu. Donc atuya kwa bantu mingi abaya kwa libérer mambo vile. Alors ndio maana napatia avertissement, tufanye attention sana. Pe tunasemaka shei ba Kimbangu, she ba nani, ba Methodiste, she ba Pentecôtiste, mutakufwa na mutabakia na bile bimajina jina yenu bima doctrine yenu. Juu Biblia inasema wote mwenye kuamini Yesu Kristo ni mtoto wa Mungu, anaingia mkizazi cha watoto ya Mungu. Lakini baba tuamini Yesu Kristo ni banduku, haina tena kumwili na katika roho. Asa angalia organisation ya bimakanisa leo inachana zamani. Zamani pako unafunza masomo njo utakuwa utaanza kuhubiri masinagogue sawa vile kwa Pharisien, ba Sadducéen na wengine wengine. Na ta leo mnakosa oh, milifunza niko pasteur, bali ombea, bali nani, milifunza théologie, milifunza école biblique hivi na hivi. Haina problème. Ila ina Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu inakuwa kwa ule anaamini Yesu Kristo na ule Mungu alisha kuchakula kwa Mkristo. Sasa angalia. Pale tunasimamia pa makanisa, tunaanza kufanya vile makanisa iko nasema na vinatukuya nguvu sasa kuichika vile banaandika mbiblia. Ndio maana utaona Wa Branhamiste ene kuingia wa Branhamiste bengine sa awa ni batoneriste, awa ba Nouvelle Lumière, awa ni ba Pentecôtiste, awa beko hivi na vile vima division bi. Ni jo mna mambo ya Mungu. Kama ulikuwa mambo ya Mungu, unataka ma division, utakala katika umoja kuishi sa vile nani Actes des Apôtres natuambia. Bale baranza kuamini, balikuwa naikala fashi moja, balikuwa wanakula pamoja, wanavunja mkate manyumba na kufanya prière. Sasa ukiangalia ba mitume bo walikuwa naomba je? Balikuwa naomba mu manyumba, mu mapori, mu milima. Lakini haikuwa na bampeshe kwanza ndio kuingia mu synagogue na mu temple. Juu vile tunaita leo makanisa, njo vile zamani balikuwa wanaita bima synagogue. Bile tuko nakatala kufanya leo njo kanisa Mukristu mwene kuamini Yesu Kristu. Organisation ya zamani watu nasa Petro njo pasteur, a bengine ni bazee ya kanisa ko na badiakre eko na baongoza sa ya dunia no. Bilianzaka njo na souverain pontife ku Rome kule anajiproklame kwa papa. Abikwanza mu Biblia binamo. Bikusema na pasteur, eko na pasteur adjoint, eko na ba ministre yake na ba député. Hein? Jo bonafanya ma réunion oh pasteur tunasemaka hivi, aina vitu tusikizanaka kunani ku réunion épiscopale, aina vile wanasemaka kukani kusenko kama ni nini. Bila tubiko inja mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu iko simple. Amini Yesu Kristu utapata uzima wa milele. Endelea kuomba na Mungu atakupatia nguvu, utakomea muimani. Yesu akirudie leo unaokoka. Unaona banasema mbeko ile inaanguka mbulongo, kama haikufwe haitaweza kuota na kuzala matunda. Angalie pawe kufanya moisson mavuno, inafaa ile mambeko yote kwa mashamba iko na même constitution ya ile mbeko reka mbulongo. Maana yake ikiwa mkipimo ya kusema ukioteshe na ota. Maana yake Yesu Kristo vile alikufa kisha nafufuliwa, inafaa she tukua mkipimo kya kwasa vile Yesu. Juu anasema ule atenyamini mie atafanya sabi niko nafanya na kupitisha hapo. Angalia, yeye anasema hurumia muntu par jour 7 fois 77 fois. Sasa leo she tunahurumianaga mara ngapi? Tuna marankine, oh, ni Babemba, ni Baluba, bachambulaka baba yangu, bachambulaka miomba yangu, animaka chakula, hivi na hivi. No, ataona leo. Bon, haina problem. Hii mambo namiambia imefungule mashikio. Muyo asema mambo ya Mungu na mambo ya makanisa binachana. Mambo ya Mungu iko mu Bible. Mambo ya makanisa iko madoctrine ya kanisa. Bona chakulana kufatana vile rikawia mkanisa au kama uko ndugu yake ya pasteur au ya évêque bango chakula kwa diacre, bango chakula kama uko ndugu fulani bango chakula. Ndio leo tunaona leo nasema hii ni kanisa ya Baluba, hii ni ya Bakasai, hii ni ya Bakarunda, hii ni ya Bakachokwe, hii ni kanisa ya Bakongo, ni vya vile. Ni ya pa dunia, vyote bitabakia pa dunia. Sasa dunia na vya pa dunia vyote vitatupa kumoto, vitapita, lakini neno la Mungu itabakia. Angalia leo bantu mingi beko nasema Kongo ni ya kubarikiwa. Mimi nashanga kama observe iko ya kubarikiwa je? Mubulongo ngumari mingi ile tunaita Samaria iko ya mingi mbulongo. Bulongo bunaotaka nini tu sa bantu beko akili tu ya kweli. Masa tu observe mzuri. Kama bantu beko nakimbia mukini, nikusele mukini kwele kulaini. Tuwe exemple ya bantu mbili. Muntu tu mwa mu France bamunyang'anya mikanda, bameza tutakudeporte, unapasha kurudia kwenu dans 2 jours. Ule muntu atafanya kilio, ataria to naria kabisa. Tunabishikiaka. Me kama muntu anapata visa kwenda kwa Amerika au kwenda kwa Europe, utoke mukini yenu uende mukini ya benyewe, muntu anaorganize na feti na wala vile kona hayo vile anakabula kabula kwa bantu jue kwenda kumukini kubarikiwa. Mamikini ya bazungu inabarikiwa kwa nini? Angalia kwetu. Tunajenga kanisa, tunaenda kwa bazungu tujenga malata. Tunafanya orphelinat. Shene tubafanya wale ba orphelin. Na mamvita yetu na mambo yetu wa barama na kufwa kwa shene tubafanya wale ba orphelin. Tunafanya orphelinat, Tuenda kwa bazungu mtupatie. Tunataka kufanya njia barabara ya kwetu she. Tuenda kwa bazungu mtusaidie. Tunataka kujenga masomo, tuenda kwa bazungu mtusaidie. Afu she shukani tusaidianaka. Ndio naangalia hata washefu yetu banasaidiaka nini? Hakuna kile banasaidia. Angalia makanisa yetu inasaidiaka nini? Kama unaenda kwa angalia mimi nishika hapa sema Kinshasa kuna makuta mingi. Antosha makuta ya mingi anapatia kipe ya futubolo. Ile wakati ile kwa mwaminifu wake kuna mtoto alomba makuta kilo $5 ya kuuza dawa. Anamwambia sasa mimi nishakuombea Mungu anapona. Shule mtoto anakufa. Sasa utasema tuko benye kubarikiwa, Kongoni ya kubarikiwa. Ni malaana. Nafaishe watu wa Mungu tufungule macho, tumuririe Mungu ve Daniel ariria. Sasa Mungu wa kumbingu. Mungu le baba yetu makambo yetu walikuwa naongopa. Tunakuomba, tulikukosea shehe na mashefu yetu. Utuhurumie. Na vya kweli Mungu alihurumia ile mkini. Alibarudisha bote fashi mangare tumu deportation asa vile Israeli kuyaka. Vile tukuwe na furaha kurudia kwetu. Mtu anaboka kurudia kwao. Anataka kujenga nyumba kwao ku Kongo, anongopa sasa watanyang'anya. Anataka commerce kwao, anongopa. Maana yake ni kusaka kwa malédiction. Kama kulikuwa bénédiction bantu bataka na furaha kwendako. En tout cas, hii kiloko itusaidie. Na sitachoka kuendelea kumikalamusha, kumfungula mashikio juu Jésus eo karibu ya kurudia. Haina vile vilikuwa zamani. Hata kama unasema oh, sitarudia ndio vilikuwa yaka, mesha utakufa. Kama unakufa utaenda wapi? Utakuwa mbele ya Mungu. Rapport kani utapatia Mungu? Yavyo unaanza kuvala mangojo bantu bakone, vala mangojo ya $10,000, lakini bandu kwao Kongo ndio nakufa na njala. Muloko wanafukuza kwa masomo, meo kunoza motoka ya $150,000 juu bakutape, na ba franga 10,000 unapatia musicien akuimbe, me pale basemeki yako boko nakufa na njala, boko nakufa kwa hospitalo huku kwenu unapata malaria wewe ule mbio Mbelgique. Ile franga ile unapatia ba musicien, John hawezi kujenga hospitalo kwenu, ukikwe malari unafasha unaenda kwa hospitali ya kwenu. Fungule mashikio. Fungula mashikio na Mungu atakubariki. Merci. À la prochaine.